Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Mullah Media? Leo ni siku nyingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu pendwa cha SANAAniKipaji. Ebana, leo tumetembelewa na msanii wa Bongo Flava. Bila shaka atajitambulisha mwenyewe, tutapata mengi kutoka kwake. Ebana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Naona ushindi mwingi.
Sana sana tunashukuru Mungu.
Au sio? Ebana, watu wanahitaji kidogo wa kufahamu majina yako, unatumia majina gani kwenye sanaa?
Ya mi kwa majina naitwa Real BJ, ni msanii wa Bongo Flava, natokea hapa Mlowo.
Unaitwa Real BJ, si ndio?
Yeah.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Ben Joseph.
Aha, Ben Joseph BJ, umetoa pale, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ai bana, umesema unafanya muziki wa Bongo Flava tu au unajichanganya na muziki mingine?
Naweza nikajichanganya na miziki mingine kufuatana na mziki wenyewe unavyotaka, kwa sababu unajua unapofanya kuna mziki mwingine unajitokeza, ndio maana unakuta kwa zimejitokeza labda singeli, kuna mapiano kama sasa hivi anaiti, kwa hiyo unafanya mziki kama huo. Unakuwa unaenda na wakati wenyewe unavyotaka.
Live hakika. E bana, tangia umeingia kwenye sanaa mpaka sasa hivi ni muda gani? Yaani una muda gani kwenye sanaa?
Sina muda mrefu sana, ila naweza nikaona ni muda mrefu kwa sababu ninaona kama ninachelewa kufanya mambo mengi ninayotarajia kuyafanya. Nimeanza 2019 mpaka sasa hivi ni 2022. Kwa hiyo nahisi ni muda mfupi, lakini ni muda mrefu, nimepata experience kubwa kwenye game.
Mpaka sasa hivi una kazi ngapi ambazo unazifanya ambazo unazo mkononi sasa hizi muda huu?
Nina kazi nyingi sana. Kuna audio, kuna video, lakini kuna nyimbo zingine hata sijaachia, zipo ndani. Kwa hiyo nina kazi nyingi, naweza zikafika hata 20.
Kwa kifupi unazungumziaje sanaa ya muziki kwa mkoa wetu huu wa Songwe?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kuna watu wanapambana, tunawaona. Wapo wengi, sipo peke yangu, kuna wasanii wengi wanapambana. Na mimi ni miongoni mwao, kwa sababu tumeahidi kupambana na tutapambana. Na pia tunategemea support kutoka kwa watu wa Songwe ambao wanasikiliza muziki na wanapenda muziki mzuri. Watu support. Kwa sababu bila support yao ni sawa na hamna kitu.
Muziki wako umekufaidisha nini mpaka sasa hizi?
Ni vitu vingi sana. Unajua kwanza kitu unachokipenda faida zake hata kama ni kidogo naona ni kubwa, kwa sababu napenda. Yaani napenda kufanya muziki. Kwa hiyo kidogo hivyo hivyo naona yani mimi nafaidika sana. Kwa sababu unakuta kuna watu wanakusupport. Yaani unapata faida kabla hata haujafika huko. Sisi ni wasanii ambao tunajitafuta, hatujatoboa, lakini kuna faida tunapata ndogo ndogo huku chini. Kwa hiyo muziki kwangu una faida kubwa sana.
Sawa. Vipi, ushai kushiriki matamasha yote makubwa au kuperform show yote kubwa?
Nimewahi kufanya show kubwa ndio. Sikumbuki kama ni ngapi, ila nimewahi fanya show kubwa hata kama mbili moja hivi za watu wengi. Kwa hiyo nimewahi fanya.
Ni msanii gani mkubwa ambaye ushawahi kuperform naye?
Nimewahi kuperform na msanii mkubwa, sio Mtanzania, ni kutoka Zambia. Anaitwa J Cash. J Cash.
J Cash.
Yeah.
Aha. E bana, kwenye game ya muziki huku vipi, kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nyie kama wasanii underground?
Changamoto nyingi sana, changamoto ni nyingi sana. Ila sasa kama nilivyokuambia kwamba ukifanya kitu unachokipenda, hata changamoto unachukulia kawaida, kwa sababu mimi nilivyokuwa naanza muziki nilijiandaa kabisa kukutana na changamoto. Nilijua changamoto lazima ziwepo, kwa sababu moja, natakiwa nijifunze vitu vingi, nilikuwa sivijui. Baadhi ya vitu saizi navijua, vingine sivijui. Natakiwa kujifunza pia. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo pale unapokuwa unataka kufanya kitu fulani huwezi ukijua. Pia kuna swala la media kama kwetu huku ni changamoto. Changamoto sana ipo kwenye location. Unajua mimi ni mtu ambaye huwa napenda kazi iwe nzuri, lakini ndo kama hivyo nilivyosema tunaferishwa na mambo mengine, unakuta labda pesa imeshoti. Kwa hiyo location inakuwa changamoto, unalipia unakuta nyingine huwezi kulipia ila unaitaka iwepo. Alafu director anakuambia inatakiwa location fulani. Na kweli unaona ni nzuri, ila sasa mkono unakuwa mfupi, ndo vitu vinavyotufelisha. Ya, kwa hiyo changamoto zipo ni nyingi, japo nilizosema ni chache, lakini kuna changamoto nyingi.
Kuna mtazamaji wa Mullah Media anakutazama, anaweza akawa mdau wa sanaa mkoa wa Songwe. Hebu taja changamoto japo hata mbili au tatu. Changamoto kubwa mnazokumbana nazo nyie wasanii, kwa niaba ya wasanii wote mkoa wa Songwe.
Kwangu mimi changamoto nayoona ni kubwa na ninapambana nayo mpaka sasa hivi niitatue, ni changamoto ya connection na wasanii wakubwa na producers wakubwa, hata madirector pia.
Wewe unajua ni kwa nini unashindwa kupata connection?
Nahisi ni muda haujafika kwa sababu sijashindwa, manake nipo kwenye kupambana. Siwezi nikasema nimeshindwa, kama anayeshindwa ni yule aliyeahirisha kwamba basi hapa nimeshindwa, lakini mimi sijashindwa, nipo kwenye kuhaso bado, ila sijafikia huko. Ndio maana naona kama kuna changamoto zinanifanya nisubirie, siwe na haraka.
Sawa. E bana, mtazamaji wa Mullah Media, kama tunavyomsikia ndugu yetu msanii Real BJ amesema changamoto zake. Kama we ni mdau wa sanaa, wekeza kwenye sanaa. Vijana wana vipaji, wanaimba. Bila shaka tutamsikia hapa, atatupa raza zake, tupate kidogo ama nini,
Ya, uhakika, uhakika.
au sio? Tupe kidogo.
Mwenzenu niko single na hesabu mapito, acha wanione mento ili nione kesho, sitaki mapenzi ya kunisurubu, ntapata wa kwangu wa kunitibu, presha nyingi mininywe mashudu.
E bana, ni noma, ni noma. Bila shaka tumesikia wenyewe raza nzuri kabisa, hizi sauti ambayo hajapitia hata kwenye nini sijui huko studio.
Raindrops.
E bana, Real BJ, ni kideo gani ambacho umetumia gharama kubwa kuliko video zako zote nne?
Ni video ya Wewe Ni Wangu.
Wewe Ni Wangu, kwa haraka haraka unaweza kuwa umetumia shilingi ngapi?
Nilitumia kama milioni 2 kwa sababu nilifanyia da. Kuna kusafiri, kwenda kukaa kule nini, kutafuta video vixen, vitu kibao. Kwa hiyo ili ndio naona video iliyo ni gharimu kuliko video zingine zote.
Milioni 2. Ya chini kabisa ulifanya kwa bei gani?
Ya chini kabisa ni ilikuwa video ya kwanza nilifanya hapa hapa, nilifanya kwa 400,000. Mara ya kwanza.
Okay. Kuna msemo huo mtaani, wasanii upcoming kama nyie mnapenda vitu vizuri na wakati hamna mtaji, unalizungumziaje hili swala?
Kwanza ni haki yetu kupenda vitu vizuri kwa sababu sisi tunatakiwa kusikilizwa ili tufike mahali. Kuna sehemu tunaelekea. Kwa hiyo ili ufike huko lazima uwe na vitu vizuri. Na ili upate vitu vizuri ndio kama hivyo unavyosema tunapenda vitu vizuri. Na kweli lazima tuwe na vitu vizuri ili vituvute kwenda juu.
Lakini vitu vizuri ni lazima uwe na mtaji, uwe na posho ndio unapata.
Ni kweli, unajua mtaji ni mtaji tu. Haijalishi una shilingi ngapi. Ndio maana kama nilivyokuambia tunajikongoja. Mimi sijui video utanilipa inilipi, lakini nimetumia mpaka milioni 2 kwenda Dar kushoot video, nimeenda Kyela sijui. Hiyo ni kupambana, kwa hiyo ni mtaji pia. Sijui unasemea mtaji wa shilingi ngapi, ila ni mtaji nimetumia sana.
Una lipi la kuambia mashabiki zako wanaokutazama?
Mimi kikubwa naomba support kubwa kutoka kwa mashabiki, wasikilize mziki wetu kwa sababu tunafanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo watu karibuni kusikiliza mziki wetu, wasanii tupo wengi, tunaomba tu attention yao kutusikiliza, tuna mambo mengi ya kufanya kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaomba support yao sana. Na sisi tutajitahidi tufanye vitu vizuri ili tusiwachoshe wao kutusikiliza sisi.
Kwa kifupi, mashabiki wa Real BJ, mashabiki mnaoshabikia mziki mzuri kutoka mkoa wa Songwe, mtegemee vitu vizuri vinakuja kutoka kwa wasanii wetu, au sio?
Ya, uhakika.
Basi kama una neno lolote la mwisho, waambie mashabiki zako pale.
Mimi nasema tu ni washukuru. Kuna baadhi ya kazi zetu zipo mtandaoni, ukiingia YouTube ukiandika tu Real BJ kuna nyimbo zipo kule, video, audios. Kwa hiyo karibuni kusikiliza mziki mzuri na washukuruni sana.
Instagram natumia jina gani?
Instagram natumia Real BJ TZ.
Real BJ TZ.
Unavoposti picha za starehe jua unanikela, Hadharani ushatangaza umeniacha mibachela. Penzi langu gazeti kila mtu analisoma, Umenifanya kinyami mate kila mtu ananitema. Mie, mie, mie. Yeah, yo, it is Real BJ is my name. Ni msanii wa Bongo Flava kutoka Nyanda za Juu Kusini mkoani Songwe. Nafanya muziki wa Bongo Flava. Na shukuru mashabiki zangu, naona support yenu. Kiukweli bado nahitaji support yenu na vitu vizuri vinakuja. Na pia msisahau kusubscribe YouTube channel yangu. Nimeandika Real BJ, ya, na nyimbo zangu kibao zinapatikana huko. Asante pia kwa Mullah Media mnaotusupport wasanii. Nashukuru sana kwa support yenu. God bless.
Conscious Richie, killing the beat.
Umenikamata kwa penzi lako tamu, umenilambisha asali, hata kuwa mbali na wewe nashindwa.
E bana, mtazamaji wa Mullah Media, I hope umeenjoy sana show nzuri. Mimi sina la ziada, naitwa Shacks, nyuma ya kamera ni Charabeatz. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, pia like hapo ili uweze kupata video zetu kila siku tunapoposti. E bana, tukutane next time. Ciao.